Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo hii dawati la habari kuu linajikita zaidi kufuatilia maoni ya wadau kuhusu pendekezo la rasimu la kufanya mabadiliko ya muundo wa elimu nchini uliotangazwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Miongoni mwa mambo makubwa yaliyopendekezwa ndani ya rasimu hii iliyoangazia zaidi muundo wa utoaji wa elimu nchini kuanzia ngazi za awali, msingi na sekondari. Fuatana nami Shununa Haji. Hivi karibuni Taasisi ya Elimu nchini iliweza kuweka wazi pendekezo la wadau wa elimu kuhusu mabadiliko ya muundo wa elimu nchini. Daily News Digital imekutana na baadhi ya walimu ambao wengi wameunga mkono kuhusu uamuzi huu wa kubadilisha muundo wa elimu.
Kwanza taarifa au jambo hili tumelipokea kwa furaha sana sisi kama wadau wa elimu, kwa sababu tunaona ni mabadiliko makubwa, ni mapinduzi makubwa sana katika swala zima la elimu. Kwa bahati nzuri tuko kwenye field hii kwa muda mrefu, tumekuwa tukiona namna ambavyo elimu ambayo tulikuwa tunaipata mwanzoni imekuwa kwa upana wake ni kwamba haina msaada mkubwa sana katika maisha ya wanafunzi na hasa wanapokuwa wamemaliza. Kwa hivyo tunapoona sasa kwamba serikali imefanya mabadiliko ya mtaala huu, tunaona kwamba tunaingia kwenye utekelezaji wa mtaala ambao ni halisi, ambao unaakisi mazingira halisi ya mwanafunzi na katika maisha ya shule na baada ya shule.
Tunaufurahia, tunaupenda, kwa maana tunaenda kuachana na utawala wa zamani ambao ulikuwa ni utawala wa kutengeneza Watanzania wa kuajiriwa, Watanzania wategemezi. Kwa maana ukiangalia sasa hivi mtaani wasomi ni wengi ambao hawana na ajira yoyote. Kwa sasa hivi tukiamini kwamba mtaala huu utazingatia kwenye mambo ya lugha kama Kiingereza, Kiswahili, French, pia Kichina, kinamfungulia Mtanzania dunia ya mawasiliano.
Kwanza kabisa jambo ambalo linanifurahisha hapo katika mtaala huu ni umri, swala la umri. Nimeangalia hapa nimeona kwamba inatakiwa mtoto wa darasa la kwanza aanze akiwa na umri wa miaka 6. Ambapo hapo zamani tulikuwa tunafundisha mpaka watoto wenye umri wa miaka 4 na nusu, 5. Pale inakuwa ngumu sana kwa mtoto kumuelewesha. Yaani hata unaweza ukaanza kufikiria kuanza kumsaidia baadhi ya vitu kama kumshikisha penseli na nini na nini. Lakini kwa miaka 6 ni mtoto ambaye anauelewa. Unaweza kumwambia jambo na mkafanya jambo mkaelewa. Anaweza akaandika vizuri, mwandiko mzuri, na wewe ukawa kazi yako tu ni ku emphasize. Anaweza akafanya hesabu vizuri, anaweza akasoma, yani ni mwepesi kwamba yani akili inakuwa imesha machua kwamba unaweza kumwambia jambo lolote na akalifanya kwa ufasaha.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Rasimu mpya ya muundo wa mitaala haukuzingatia tu kwa upande wa shule za awali, bali ulizingatia pia na shule za sekondari.
Sasa hivi watoto wanakuwa mapema. Kwa miaka 6 mtoto unakuta tayari kashaanza kuchangamka, amejielewa. Kwa kwanza darasa la kwanza miaka 6 ni vizuri kabisa. Lakini kwa upande mwingine wa pili, kwa kumaliza darasa la 6, yani elimu ya msingi kuishia darasa la 6, pia ni jambo zuri, kwa sababu unakuta kwa mfano kwa darasa la 6 na masomo ya darasa la 6 na darasa la 7 asilimia kubwa ni kama yanaendana. Kwa hiyo kama atakuwa ameyafupisha yakawa yanaishia darasa la 6, pia inakuwa ni njema. Inakuwa kwanza inatunza muda. Mtoto anakuta anamaliza shule akiwa bado na umri ambao ni mzuri kabisa, akienda kujiunga na elimu ya sekondari anaonekana bado yupo vizuri kabisa. Ile inakuwa inatunza muda na tunakwenda na muda. Watu wamalize elimu ya haraka, waendelee na majukumu mengine vizuri tu.
Lakini pia ukiangalia kwamba kwa utafiti unaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo tunasoma sana ukilinganisha na nchi zingine. Wenzetu wanaenda madarasa lakini hawaendi sana madarasa kuwa marefu zaidi, mengi zaidi ambayo wanasoma. Umeona? Lakini Tanzania inasemekana kwamba ndo tunasoma zaidi. Upi mtazamo wako?
Mimi ninachofikiria mtazamo hapo ni kuangalia kama wameweza kufupisha kwa elimu ya msingi, hata ukiangalia kwa elimu ya sekondari, hasa ukiangalia kwa elimu ya sekondari kwa kidato cha 5 na cha 6, Kama itawapendeza pia wakafupisha ikaishia tu kidato cha 4, alafu wakaangalia kutoka kidato cha 4 mtu akaanza akaendelea na chuo. Lakini je, kwenye kuanzia kidato cha kwanza na cha 4 masomo yawe katika hali ambayo fanya yani yana ujazo ambayo yanakidhi vile nini yale matakwa. Hata kifupisha yale madarasa mawili yale ambayo ni kidato cha 5 na cha 6 haitaleta madhara sana.
Mi mtazamo wangu naona haiko sawa kwa sababu serikali imesema imeona kuna faida za kuishia darasa la sita. Kwa mimi ninavyoona faida ya kuishia darasa la sita ni umri wa mtu. Yaani kuna ile mtu anasoma anasoma miaka mingi alafu hajafanya maendeleo mengine. Kwa hiyo ukiishia darasa la sita na kulingana na umri wako pia unaweza kupata fursa za kufanya mambo mengine, ndo kuna kuajiri watu bado vijana hivyo. Kwa hiyo mi naona ni swala la umri.
Lipo sahihi kwa upande mwingine, kwa upande mwingine sio sahihi, kwa sababu watoto sasa hivi unakuta wengi labda form 4 unakuta bado ni wadogo, na isitoshe akili zao zinakuwa bado ni finyu, ushaona. Kwa hiyo unakuta watoto ni wengi ambao muda mwingi wanatoka wanaenda shule, ila kwa mazingira ambao wanakuja kupo hata kuja wakipata kazi wanakuwa bado hawajajua umuhimu wa muongozo kuhusiana na kazi yao, kwa sababu ukija kuangalia mwanzo sisi tulikuwa tunasoma unakuta mtu mpaka miaka 10, miaka 14 mtu ndo utakuta ndo anamaliza la saba, lakini sasa hivi kwa mwenendo unaoenda wa miaka 11 inaonekana kama bado sio sawa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa na michezo, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.